Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Wakati mchezo kati ya Geita dhidi ya Kagera Sugar ukitarajiwa kucheza siku ya leo, kabla ya mchezo huo matukio mbalimbali yalitokea ambayo si michezo na baadhi ya clip zilionekana ama zilinaswa na CCTV kamera katika hoteli ambayo timu ya Geita Gold walikuwemo, na ikasadikika kwamba moja ya shabiki kutokea Kagera Sugar alidaiwa kuvunja nazi na vitu vingine ikiwemo mayai katika hoteli hiyo. Na baada ya hapo basi video zikasambaa kweli, na afisa habari wa Geita Gold Hemed Kivuyo alikiri kuwepo kwa tukio hilo, na baada ya kukiri inadaiwa kuwa baada ya mchezo na Geita kushinda mchezo huo kwa bao 1-0, goli pekee lililofungwa na George Mpole, striker wa Geita Gold, alikamatwa shabiki huyo na kuulizwa maswali ya hapa na pale na kukiri shutuma hizo. Na hii hapa ni video ambayo imenaswa ama imeshutiwa na afisa habari wa Geita Gold. Huyu hapa anazungumza na video yenyewe ni hii hapa ambayo imeonyeshwa hapa na afisa habari wa Geita Gold Hemed Kivuyo.
Achana nayo. Vitu vyako vilivyokuwa vimechukuliwa ni vipi na vipi?
Mwojini.
Ni simu na kadi ya kuingilia kwenye uwanja.
Simu na kadi ya kuingia kwenye uwanja.
Simu hii
Ile tiketi.
Ticket.
Simu ya aina gani?
Tekno.
Ndio hii. Ndio hii kabisa.
Ndio hiyo.
Unaamini ndio yenyewe?
inawaka.
Wewe Amimu,
Ndio yenyewe.
Inawaka.
Ndio yenyewe.
wewe hili jamaa umelisahau, tulilikamata Gairo uwanjani.
Basi shika kama ndio yenyewe. Na hii ni yenyewe.
Hiyo ni yenyewe.
Ni yenyewe. Basi kamata vitu vyako. Hakuna kingine.
Hakuna kingine.
Ni hivyo tu.
Mimi
Tumekufanyia fujo.
Ah, basi.
Hamna.
Umepigwa.
Nani alofanya fujo? Wewe sisi. Nani
Sijapigwa.
Sema ukweli brother.
alikufanyia fujo? Wewe sisi. Sema kweli. Alifanyia fujo nani? Mimi nitaenda mbele.
Sijafanya fujo,
Sema
Wewe
nimekamatwa tu.
ukweli.
umelisahau hili.
Alofanyia, kwa nini umekamatwa? Kwa nini umekamatwa?
Si ndio anasema ni mambo ya mpira, ndio anasema.
Raia mwema anakamatwa, anaitii sheria. Mambo ya mpira ulikuwa unafanyaje?
Hamna, umenikisia tu mkurugenzi.
Eh?
Vitu vya kihisia tu.
Sasa haya sema, waambie Tanzania jamani, mimi nimeachiwa Geita Gold salama na vitu vyangu nimepata. Ile shughuli imeisha, wameshinda. Sema.
Mimi bwana niko salama, Geita wameshinda mechi vizuri kabisa.
Na mimi sema na wewe umefanyaje?
Eh?
Na wewe?
Mimi nilikuwa shabiki.
Wewe unashabikia na pingu.
Sasa ufanyeje?
Unashabikia na pingu.
Haina noma kamanda.
Haya bwana, mwacheni.
Malizana naye bwana.
Ndio ila usio unaloga kishamba.
Twende naye tukaongee na kuongea.
Mpira unalogwa kwenye talent na kuwekeza, sawa?
Haina noma.
Usiroge kishamba.
Ama sijaroga na.
We bwana wewe, hebu acha habari zako.
Naam, habari za muda huu ndugu waandishi wa habari, watangazaji wa blog na media mbalimbali. Leo tunataka tuzungumze lugha moja tu, tuzungumze lugha moja tu, nayo ni George Mpole Mzawa. George Mpole Mzawa, George Mpole Mzawa amefikisha idadi ya mabao 12 katika ligi ya NBC Tanzania. Huyu ni raia wa Tanzania. Narejea tena, huyu ni raia wa Tanzania. Hebu tuache zile dhana ama fikra za kuendelea bado kutawaliwa kwamba kilicho bora zaidi ni kile kinachotoka nje. George Mpole ana mabao 12. Hata kama ameendelea kufungana na mtu mwingine, bado George Mpole nitamuona yeye ndiye anaongoza, kwa sababu ni mzawa, kwa sababu ni mzawa. Tuzungumze lugha moja tu hii leo, nao ni George Mpole. Watilia mbali, watilia mbali kabisa na ushindi mujarab tuliopata Geita Gold hii leo katika uwanja wa shule ya sekondari ya wasichana ya Nyankumbu mkoani Geita. Bao lililofungwa na George Mpole kwa kutumia kichwa likadumu mpaka dakika ya 90 na hivyo kuipeleka katika miongoni mwa timu nne za juu, alama 31 mpaka hivi sasa katika msimamo wa ligi. Wanasema kwamba wanasema uoga ni aibu, lakini uoga huo huo huwafanya waoga kusimama nje ya nyumba zao kutazama magofu ya zilizokuwa nyumba za mashujaa. George Mpole sasa amesimama nje ya nyumba yake kutazama magofu ya zilizokuwa nyumba za mashujaa. Ligi ya Ijesha bado inaendelea. Tunaamini George Mpole ataendelea kufumania nyavu kama mwalimu ataendelea kumpa nafasi, kama timu yetu itaendelea kucheza kwa ushirikiano wa kupeana nafasi, kadhalika kupata zile nafasi 4 za juu. Hivyo sitarajii wimbo mwingine kuusikia zaidi ya jina la George Mpole. Sitarajii kuona bado tunaendelea kutekwa na fikra ama bado tutakuwa tumeendelea kupigwa pingu katika akili zetu la kuimba kitu kingine. Mabao 12 mpaka hivi sasa, 12 mpaka hivi sasa si jambo la masahara kwa mzawa na kwa timu ambayo imetoka kupanda ligi msimu huu, ambayo kama haijadhulumiwa basi leo labda tulikuwa tunazungumza mengine katika kombe la Azam Federation. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Shukran kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Geita Zahra Michuzi, baraza la madiwani, mstahiki Meya Morandi na wengine wote, na mashabiki wanaozidi kufurika uwanja wa nyumbani kuja hii leo kuipa nguvu timu yetu. Lakini la mno na la mwisho ni juu ya kadhia ya imani za kishirikina ambayo Geita Gold haiamini hata kidogo. Haiamini, na ndio maana hii leo tumeingia kwa kasi na kupata ushindi. Kulikuwa kuna mambo ya kukiuka kanuni ya mambo ya kishirikina shirikina ambaye sisi hayatuhusu sana, na bodi yetu ya ligi TFF wameweka kanuni ya kupingana na hayo mambo. Naamini wataliangalia hili vizuri. Kuletaleta imani za kishirikina uwanjani si jambo la afya katika soka letu. Soka ni science. Soka ni science. Ukiwa na timu bora, haijalishi uko uwanja wa away au home, utapata matokeo mazuri. Ndugu zangu, hii ndio Geita Gold, wananzengo wa kanda ya Ziwa, baada ya ushindi mujarab hii leo bao 1-0 dhidi ya Wanankurunkumbi kutoka huko mkoani Kagera.
Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.